Ni Mosintings kama kawa kama dawa, na kazi yetu ni kuelimisha mageto youth hapo nje kwa street, kuambia crime si fiti, wazidi kujituma, kata kujituma utatuma. Na leo tuko na one of our guest amekuja kututembelea hapa studio, na tunataka tueleze story yake ya vile aliingililia crime na vile alitoka kwa crime na akabadilika kama ku change na kama kufanya kazi yake. Ya leo guys, tuko na huyu msee anaitwa Vaite hapo hivyo. Wasi wengi wanamjua kama Vaite wewe hapa ghetto Dandora. Kwa hivyo nataka tueleze pale ametoka ndio aingilie crime, alikuwa anafanya nini ama aliingilia wapi, alianzaje crime. Kwa hivyo tuko kwa crime stories. Kwa hivyo acha tumsikize, tujue wapi ametoka, pale amelelewa, pale amesomea. Yeah. Ni aje bro?
Poa bro wangu.
Hii tunataka utuchapie umelelewa wapi, umetoka wapi? Yeah.
Nimegrow Meru, naitwa Mboni, nimezaliwa Meru na nikagrow tu Meru, huku hivi nikatokea 2015 huku mtaa Nairobi.
Sauti.
Nikatokea hii mtaa huku hivi 2015 hapo hivo.
Yeah. Life ilikuwaje ndio kama uingililie kwenye crime? Yeah, kwa hivyo tungetaka utueleze uliingililiaje crime, ulianzaje crime? Yeah.
Crime niliingililia venye niliacha shule. Nikiwa tu mtoi, nilikuwa tu naenda shule kidogo kidogo, mzae wangu akapasa hapo hivo 2015.
Yeah.
Ikabaki ni mokoro sasa na sisi. Nikaona saa bro wangu alikuwa ashafika class 8, bro wangu mbigi alikuwa saa amefika mahali anaweza tahiriwa, mimi nilikuwa class 5. Ikabidi sasa akitae lazima tutae na yeye, lazima tutae na yeye.
Yeah.
Saa kidogo kidogo mi nikaona sitaendelea bado kukua raima, mi hadi ni mtu mkubwa, yani nishatae juu kwetu ukishatahiriwa, yani wewe ni kama msee mbigi. Yeye alikuwa anaingia form 1 na life ilikuwa ngori hapo hivyo, nikaona acha mathe aendelee na yeye na hao wengine wadogo, mi nikajitoa nikaanza shughuli ya kutrain mandogi hapo hivyo na msee fulani kidogo kidogo, hiyo mboka haikuwa fine. Nikakaa Kanairo, Kanairo saa ikakuwa ni hivyo, hakuna shughuli, hakuna nini.
Ulikuwa una train dogi? Ay,
Nilikuwa na train dogi hapo hivyo hiyo 2015, 16 hapo nilikuwa Meru Town.
mtaa gani hiyo? Meru Town.
Yeah.
2016,
2015.
15.
Yeah.
Na hebu endelea na hiyo story tusikie.
Nikaanza kutrain dogi kidogo kidogo, hiyo mboka haikuwa fine, haikuwa inaleta shangwe.
No.
Sasa nikaanza tu ile shughuli bado hata huko hivyo lazima nikuwe na wadhulumu kiasi. Nilikuwa na muri alikuwa ametoka Kanairo wa Githu.
Yeah.
Alikuwa mbesto wangu hadi alikuwa anakaa huko. Nikaa alikuwa amefukuzwa huku Nairobi. Tulikuwa tunakaa naye hapo Meru Town mahali kunajiita Makutano. Huyo boy saa akaanza kunifundisha mambo ya kuingia mbosho, yeye alikuwa anawashika juu ni msee mbigi. Mimi nawa confirm kidogo, tukienda tupate mahali kunaweza pigwa koto, tunachapa na yeye. Hivyo hivyo ikakuwa hivyo kidogo hadi tukafukuzwa huko, saa ikakuwa nikakam Nairobi. Nikakam Nairobi, nikakaa Mathare area 4. Area 4 ikakuwa saa life ni ngori tu bado. Ni vitu kaa hizo lazima tukue.
From Mathare ulikujaje phase 4?
Mathare nilikamuaje phase 3.
Yeah. So,
Phase 3 iliendanga sana kwa Mathare, kuna msee alinipeanga shughuli. Sikuwa na shughuli, alikuwa ananipea sikundi ya kuuza mandomu usiku. Nilikuwa
uza bangi?
naenda mchana na shinda Parklands.
Yeah.
Kitu saa 4 hapo saa 3 natoka Parklands, nilikuwa natoka mguu napitia City Park na kam na highway naingia Mathare area 4. Nalala saa kwa hiyo sikundi ya usiku kuuza manguai hapo hivyo kwa huyo msee. Juu sikuwa hadi na kenja ama nini. Nalala kusukuma manguai hapo hivyo. Siku moja hadi hakuwa ananipeleka fine, alikuwa ananilipa tu ndo za undu. Nikaa tu kukula, nipate chai na hizo manguo za kuvua. Siku moja hadi yeye saa nikaamua kuwadhulumu. Nikapita na hizo mavitu zao so
Zote ukavuka nazo.
nikapita na mali yao yote sasa nikaingia Huruma. Hiyo Huruma ikakuwa wananitrace mbaya, yaani hakuna mahali hawanitafuti.
Yeah.
Nikaamua kushunda.
Ndio hivyo sasa nilikujanga Dandora. Hiyo ilikuwa 2018 hapo hivyo sasa.
Yeah.
Ndio niliingia hii Dandora. Kaingia Dandora ikakuwa saa Dandora nasafisha, asidhulumu watu huku hivi. Nilikuwa naenda na dhulumu watu Parklands, Westlands, nilikuwa naingia hadi South B ama hizo side za Lang'ata. Tunaua nang'ara tu chini ya maji, naenda huko nafanya shughuli zangu. Nikirudi huku hivi narudi rada safi.
Hakuna mtu mwenye ashikanisha kitu yote umedu.
Hakuna mwenye ashikanishi. Siku moja sasa bado nikashikangwa, nikashikiwa Parklands, nikiwa na hiyo silaha na matire. Nikaachiliwa, kuachiliwa, sikuachiliwa yaani nilifungwa kifungo ya nje. Mi nikaona sitaendelea kukaa hapa Kanairo na sitakuwa narudi juu nilikaa industrial miezi kaa 3 hiyo mara ya kwanza. Nikafungwa kifungo ya mwaka moja nje. Nikaona mi sitakuwa nakaa huku hivi ati nishinde nikienda Makadara koti. Nikaamua kujishunda kurudi Musadha.
Ushaanza.
Bado huko hivyo kuenda huko madha bado ananiangalia. Na hadi mimi yaani siko fine. Ikakuwa saa ni hivyo na mi hakuna mtu alikuwa ananitambua maeria juu anajua tabia yangu yaani ile design hiyo kitu ilikuwa ishaniingia sa.
Na nikuulize swali, ni nini ilituma uingililie crime?
Yenye ilituma niingililie crime ni life. Venye nilikataa shule hadi mokoro wangu saa ilibaki amenichukia. Maanko, maanti, yaani hakuna mtu ananitambua. Sa ikakuwa mimi ni mtu wa ba.
Ulikata shule ukiwa?
Nikiwa, mi nilikataa nikiwa class 5, nikiingia class 6. Ikakuwa hivyo saa nikukaa hadi home saa unaonyeshwa usikae hata hapa hivi maeria.
Yeah.
We ingia enda ukae life ya.
Yeah.
Lakini kaa hapa hivi hapa hutakaa. Enyewe na mi ile kuonyesha naeza fanya hivyo si nikatoka.
Yeah.
Naenda life hata kaa ilikuwa inanigonga kidogo narudi nikienda huko bado hakuna amani, inabaki
We tena.
nikutokea tena. Time moja nikarudi huko hivyo Musadha venye niliachiliangwa.
Yeah.
Nikarudi nikaenda huko bado, nikaamua kutulia lakini sasa hali vyenye iko haungetulia.
Property.
Mokoro anakaa akinitusi, akinionyesha sijui umekaa Nairobi miaka ngapi, hauna kitu, najaribu kumueleza haelewi. Na hakuna mtu ananitambua sasa si masisa au wambigi. Mimi yaani walikuwa tu wananichukia, mimi ni mtu bangi nini. Na mimi sana najikubali.
Yeah.
Nikawadhulumingi bado huko ushago, siku moja nikaba mambo ikaharibika tu ilikuwa tu siku mbaya. Mobu akakam anadai aende kuchoma keja yangu, nikagrabiwa hapo hivo
Yaani unataka kuniambia ulitresiwa hadi home ushago na mob justice?
hadi maeria ya mob. Na nikapigwa sana yaani design ingine, nikapigwa sana design hata kuna watu walikuwa wanasema enyewe
Ushakufa.
nishakufa.
Yaani watu kaa kina nani hao walikuwa wanasema ushakufa?
Yaani mraia wengi wenye tu hata wenye walinifinyia nikatoka hapo hivo wenyewe mathe akakaa tu kuna kale kahuruma kamathe.
Yeah.
Wakanichukua na wamama kiasi hapa wa kijiji wakanipeleka hosi. Nikakaa hosi, sasa hiyo nikiwa hosi wengi walikuwa wanajua enyewe huyo mtu haezi rudi.
Hawezi rudi.
Juu hata mimi venye nilitokanga hosi nilikuwa naenda huko hivo. Yaani wengi napatana na mtu anakataa kuamini ama hata machozi inamwagika. Juu hadi yeye alikuwa ashaamini Boni alikufa, Boni alikufanga.
Alikufanga. Wow.
Lakini joo mambo ya Mungu, Mungu na yeye ni kaa hakuwa amepanga hivyo yaani. Siku yangu haikuwa imefika.
Ya saa unasema ushapigwa mob. Mob umepigwa mara ngapi?
Mob nimepigwa mara tatu. Mara moja nimepigiwa hata hapa hivi tao. Ile design tu hali si hali nimeamua kuchukua saa kimangoto juu ya hizi vitu zetu tu tulikuwa tunakulanga unaona.
Yeah.
Hizo manjaa tap tap yaani. Wakanifinyia hapo hivyo nishaipigiwa hadi Parklands, nimepigiwa Meru, nimepigiwa Marsabit, mob.
Madawa.
Yaani ni Mungu tu enyewe ni Mungu.
We, enyewe ni wagodi. Na kwa hiyo harakati ushapigwa mob, kuna watazamaji wako hapo nje, wanaweza taka kuona kama kuna mahali yoyote usha.
Maalama nasa nikaa sote juu kaa hii ni panga hii unaona hapa hivi.
Hebu kidogo.
Hii ni panga huku hivi ndani.
Kidogo tulia tu. Pole pole tu. Tulia tu. Tulia tu hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kaa hiyo ni panga.
Sasa hiyo ni panga hiyo.
Zingine ziko huku kaa zote.
Hapo hizo zingine tuzione.
Alafu
Mtazamaji anaweza taka kuona hapo hivyo.
njo kichwa yenyewe nikiwanyolea kitu kaa stone hawawezi penda hii kichwa yangu.
Hawezi penda kichwa yako juu ya hizo madents.
Njo mandante yenyewe ni kaa zote, si ati nini.
Ah, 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 ah.
Ndio hizo. Hiyo saa niko ile harakati ya mob nikaa kuna mwenye alikuwa na lawama na nyinyi bado.
Eh, nini nebu? Wow.
Kwa ile harakati nilikipigwa na mob. Naona ndio. Nikaa kuna mboy alikuwa anasema nilikuwa nimejaribu kumuibia nduthi, unaona?
Yeah.
Kwa ile harakati ya kumuibia nduthi and yes alikuwa na lawama. Hiyo siku saa nilikuwa nimepigwa mob. Hao saa vijana wa nduthi ndio hunipiga panga.
We. Walikuwa wanasema nduthi unaenda umeiba.
Ikakuwa sikuwa nimeiba lakini enyewe nakumbukanga nilikuwa nimewaattack.
Nikuwapiga tu uliwataka kama.
Niliwaattack nikawapiganga, nilikuwa na mamboi wangu kaa wawili hapo hivyo, mmoja anaitwa Rais hapo hivyo mtaani, nilipitia vitu kaa hizo njoo. Wengi yani walikuwa tu wanasema nimekufa. Lakini Mungu alikataa na mimi. Bado nikatokea ikakuwa life si smart bado.
Na nikuulize hapo nyuma, tukirudi hapo nyuma, ulianza crime ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka kaa, nilikuwa class 6, I mean nilikuwa na miaka
6. Yeah, ulikuwa na miaka ngapi?
kaa 14, I mean.
14 years.
Nilikuwa nimerundia
14 years na uko kwa crime.
bana.
Wow.
Mi ni yule msee nilikuwa na watu ushago, nilikuwa napiga koto mbaya sana nikijua mathe fulani ndiye anaekanga dosa chama hapo hivyo, mi nilikuwa nawindana na yeye. Kaa sitaona mahali anaekanga ki ama akivuna kaa ni hizo manjai zake nini nini ya juu mi sasa ulikuwa unapata hata nilikuwa nafukuzwa maarea sasa. Mi nikukaanga huu chief ananitrace, natraceka na chief huku mathe ananitrace.
Huko.
Yaani inakuwa tu ni hivyo sasa, nikidhulumu mali kaa huko ushago, hata nipige koto hata nyumba ya mtu, nipige na vitu kaa hizo hata manjae maharagwe niende niuze, unapata sasa sitarudi maarea.
Na ulikuwa unaiba everything.
Yaani mimi nilikuwa nachapa kila kitu.
Wow.
Yaani tu bora njoo, si unajua life ni bure, njoo survival asi ilikuwa hiyo design bana, kwanza hiyo time.
Upate do. Lazima.
Na hiyo time sasa nilikuwa mjunior, si kaa kuna time ilifika ikakuwa sasa siwezi chapa kitu kaa hiyo.
Na ni kweli.
Ni kunyemelea hadi mtu hata kaa ya hiyo design.
Oh, yani unataka kutueleza wakati uli grow.
Hiyo ni stage. Sasa nikaona hata hiyo kuiba kaa hiyo ni ujinga.
Yeah.
Sasa ikakuwa natambua ile hadi tunaweza patana yenyewe hadi wewe nikuite.
Uniitishe.
Kaa Parklands huku Wahindi nilikuwa na wadhulumu mbaya na maoria na Marsabit.
Wow. Ayo, umepiga hadi Parklands.
Huko Parklands nimepiga hadi huko hata huko yaani ati siwezi sema hata huko Diamond Plaza wenye wanasingama.
Marsabit. Yeah.
Kwa mimi nilikuwa ingia hata tukipatana tu na wewe huko usiku nafunga bandana yangu CCTV siko, lakini sikuwa natambua. Juu kuna time nilikuwa naenda kufanya kitu kaa hiyo nikisema mambo ni mawili, nikufe, kukufa yani siogopi sasa, natamani hata kaa ni kukufa wanibambe yenyewe niuawe ama nipigwe risasi.
Marehemu risasi.
Lakini life njoo, life tu ikuwe fine.
Na hapo kwa Marsabit, Marsabit, yeah.
Marsabit. Marsabit sasa ilifikanga mahali nikaamua naweza chorea, niliendanga tu, hiyo ilikuwa Westland, nikaenda nikapiga tundo kiasi Westland yenyewe nikaangukia.
Yeah.
Nikaamua acha nifanye shughuli ya kuuzanga saa matire huko Parklands, sasa nikiwa nimetulia ya wind bana.
Weed, bangi. Ah.
Alikuwa nauzia bangi, hizo maoris, bado hizo macosmos, hizo mandawa, lakini ikakuwa ngavaa sasa nayo huko wako na njaa mbaya. Sawa, kunihangaisha, wanakam nawapatia pesa, wanatuma wengine, wanakam nawapatia pesa. Siku moja wao hukam na walikuwa wanakam hivyo sana wapatia pesa na wanaenda na ile mzigo yangu. Wanaitisha hata thao 5 na bado zile ile stock niko nayo bado
Unabeba.
wanabeba. Siku moja wao hukam hadi sasa sikuwa na ndoo juu hiyo wiki walikuwa wamenibamba mara kaa tano wiki tu moja. Ikakuwa sina pesa, najaribu kubanja na wao hawanisikizi, wakanipeleka Parklands Police Station.
Mimi na mimi nikakasa nikasema liwalo, nikaonyesha nimezoea hii mambo bana. Kwani nimeshikwa nikaachiliwa mara ngapi?
Mara ngapi?
Kwani nimeshikwa nikaachiliwa mara ngapi? Wakakasirika yenyewe ikakuwa ni kuniingiza na kunisukuma. Wakanipeleka koti Kibera, kimchezo nikapelekwa Industrial tena.
Yeah.
Sasa ilikuwa mara kaa ya tatu sasa
Industry area.
Industrial.
Mara tatu. Hiyo ni shida hadi jela.
Bado nikakasa huko, nikakasa huko.
Yeah.
Mungu tena akakaa nikabonga na Probo. Probo bado akanifunga kifungo ya akanifunga kifungo ya mwaka moja nje.
Probation officer. Yeah.
Ile kunifunga mi mambo ya kurudi huko mi
Nataka.
sikuwa natakanga. Mi kuniachilia tu hivi nikakaa nikatafuta fare, nikawadhulumu tu huku bado nikapata fare, mi nikaamua kushunda. Marisa nilikuwa najua saa nikifanya mistake kiasi hivi nipatwe na hiyo ngori sijamaliza nimefungwa nje.
Marsabit.
Mi saa nitawasea ndonyo. Ikakuwa ni kushunda sasa nikaingia Marsabit. Penye niliingianga Marsabit ilikuwa nafikiria life huko iko at least. Nikaenda nikapata huko sana ni kubaya zaidi. Zile kazi ziko huko, kazi mimi sijazoea eti kulima, kuchimba choo huko mjei. Mimi ni sijazoea shughuli kaa hizo.
Eh.
Sasa ikakuwa mimi bado hata huko ni kuwa confirm tu, kuwa confirm. Hata huko nikashikashikwa, hata mwingine hata nimeponea mob. Siku ingine tukaenda hata hapo Marsabit town tukashikana na mamboy wa huko tukaenda kuchapa nduka. Tukaenda kuchapa nduka, kuna hadi mamboy wa huko wa undende. Mtu wenyewe si uchapa, tulikuwa tunachapa tao. Hapo hivyo tao, na huko ni masaa saa 2 ikifika hakuna mraia anafaa aonekane hii.
Nje.
Hakuna mraia anafaa aonekane nje. Kwanza kaa huna ID, na mimi sasa sikuwa hata na ID. Tukaenda tukafunjanga duka fulani hapo hivyo. Kwa hiyo harakati tukifunja mangava walikuwa area.
Yeah.
Wakakama wakisichapa wakisichapa. Mboy mmoja tulikuwa na yeye alikuwa mandawa excess. Ile design hadi amekunywa pombe. Afadhali sisi tu tumevuta mabangi na hizo zingine za kumeza. Yeye hadi alikuwa mlevi. Hivyo hivyo ye uchapo wenyewe tukaona yeye amechapa lakini hakuna otherwise sisi ni tuingaingi.
Ingeingia.
Mimi nikaepa tukaingia kwa msitu, nikakaa bado kwa msitu siku kaa mbili, tatu. Nikatokea tena kuna kwa kakinyozi nilikuwa naenda kuficha white kwa mwanko, lakini sasa sikuwa na nyumba nakaa moja Marsabit. Nilikuwa nakaa huko makaburini, kuna nyumba ziko huko, naenda nashunda huko makaburini. Ama nashuka kwingine wanaitanga sijui Sambole huko, yaani ushago sasa ndani kwa vichaka.
Yeah.
Najishunda huko nikitokea tu town, yaani mamuguka zangu, manguo zangu. Nashinda hata kwa kenja lakini usiku najua usiku sana kutokea kuwadhulumu.
Kwa dhulumu.
Juu wenyewe huko watu nao huko ni mafala.
Kabisa.
Huko sasa ilikuwa yenyewe ni ile unatoa onda serious juu ni kwao. Si kaa hapa Nairobi. Nairobi unaweza dhulumu mtu kaa oria rahisi, lakini huko saa wako home. Wako na pia ile kiburi ya nyumbani.
Tuko kwetu. Yeah.
Saa ilikuwa inataka tu useme kitu mara moja akusikize, asipokusikiza unamalizana na yeye. Hiyo design ndio.
Yeah, na ulifikia wapi? Ulifikia wapi hapo hivyo? Uko na crime si fiti, uko na unaweza change, uko na form ni kureform kama kujituma. Hebu niambie.
Venye niliamua form ni kureform ni ile kupiga pigwa bando nimepigwa, ikafika mahali nikasikia saa hadi mwili yangu yaani imeanza kukua weak.
Yeah, kabisa.
Unaona? Juu kaa hizi injury niko nazo huku ni injury zingine, si injury mchezo na si
Ni kweli. Alafu nikuulize, when was your last time kupigwa mob ndio sasa uone enyewe jo ni ngori yenyewe mimi crime jo kuliko ni dedi kutoka
Ni 2022.
2022 ndio ilikuwa mwisho.
Yeah. Hiyo Sunday ilikuwa ile siku yenyewe ilikuwa mbaya.
Hebu tueleze kulikuwaje. Tueleze watazamaji wanataka kujua kuliendaje.
Yeah, kulikuwa hivi nilipatananga na watu wametoka church. Kwa hiyo hao watu walikuwa wametoka church, mimi nilikuwa mavitu zangu, ilikuwa Sunday hapo hivyo. Na nimekasirika sasa, yaani nataka. Sikuwa mimi peke yangu, nilikuwa na boy wangu fulani alikuwa anajiita Kabifu.
Yeah.
Ikakuwa tumekasirika sasa na ni hawa sasa na hatupiti juu hakuna otherwise.
Nataka.
Tukaamua kuconfirm wa kwanza, tukamconfirm hakuwa na mambo juu tulikuwa on bando.
Ni kweli.
Na kwanza huyo mboi wangu saa watu walikuwa wanamjua ni mtu kutenda, yani alikuwa tu anamaanisha, akikwambia anakundunga si kusema labda akundunga.
Ukisema na kutenda.
Ya kusema na kutenda. Mi sana mi sinawachukua hapa hivi, sinawachukua. Tukachukua mtu kaa 10.
Watu 10.
Ya matenje sa
Mlikuwa mnachukua aje sasa? Tungetaka tujue mlikuwa mnachukua aje.
ni kutolewa, yani ukitolewa ama huyo boy anibambie wewe na kuwekelea hiyo nyoi, wewe inabaki tu kuinua mkono, kuinua tu mkono.
Yeah. Unainua tu mkono wa surrender.
Hayo ndio walikuwa vijana na mandemu kwa barabara. Sasa tunawa confirm wote, kwa confirm wote. Sasa unajua bado tuko mandawa, hakuna hata vitu tulikuwa tunatupa, zingine tunaweka kwa mfuko hivyo na hata na masim card.